Tana River ukiangalia ukicompare na Kenya kaunti zingine, Tana River ni kaunti yenye iko na visa za FGM za hali ya juu. Kati ya wasichana 10, 9 huwa wanapitia FGM. Lakini nashukuru kwa sababu serikali imeweka mikakati tangu rais wetu President Uhuru Kenyatta aseme ya kwamba tumalize mambo ya FGM ikifikia mwisho wa mwaka huu akifanya, tulitengeneza County Anti-FGM Action Plan jinsi yenye iko na mikakati ya kumaliza FGM kuanzia mwaka huu, na kama itakuwa imebaki ikifika 2025 itakuwa sasa hatuna katika kaunti yetu. Katika hiyo action plan ambapo tunaenda kulaunch mwezi huu, imezungumzia juu ya yale matatizo, zile vitu zinafanya FGM inaenea Tana River na imekuwa ngumu kupungua. Na kwa hiyo katika hiyo action plan tumeona mambo manne yenye inafanya FGM inaendelea katika kaunti yetu. Ya kwanza ni utamaduni. Utamaduni umekithiri katika Tana River. Wengi wanasema ni kitu walirithi kutoka kwa mababu. Pia kuna wengine wanaona ni mambo ya dini, wanaona kama dini inaruhusu. Alafu tatizo lingine ni ile hali ya kijamii kwa sababu ya umaskini, kutokuwa na elimu, kwa sababu Tana River iko juu katika wale watu hawajasoma, na pia niko na niseme ni sehemu yenye haijafikiwa. Kuna mahali ndani hata hakuna redio, kuna jinsi ya kuenda pale na hawa hawajapata ujumbe. So tumeanza mikakati kama ya kufanya dialogue na wale wa dini ndio tuweze kuwaeleza ya kwamba FGM ni kitu inakubalika kidini, ni kitu ya wananchi. Pia mambo ya FGM tuligundua ya kwamba tulikuwa tumeacha vijana nyuma. Ukiangalia katika siku ya leo tumeita vijana kuwazungumzia ili waweze kufanya nini, kujiunga katika hii kampeni ya kumaliza FGM. Vijana, wale wasichana wenye wamepitia tohara, wengine wanasema katika mila yao kama hatafanyiwa hiyo tohara ya msichana hatapata bwana. So wakatuambia vijana ndio wanawakataa kwa sababu hawajatahiriwa. So ndio ukiona katika siku ya leo tumeleta vijana tuweze kuhamasisha waweze kukubali FGM si kitu yenye inaleta madhara katika ndoa ama si kitu kibaya. So waweze kukubali kuwaoa na pia tuwatumie kwenda kufundisha wale vijana.
Yes, we believe one way to eradicate FGM, we have to involve youth because they're the future generation, they're the future parents. So apart from that, we have the ability to influence the community, especially from various communities that we come from. In Tana River, we have 7 communities, specific communities that practice FGM. And one way to end FGM, it's by involving the youth, educating, sensitizing and educating them on harmful of FGM. In that way, they can go to the mashinani or to the grassroots, at a grassroots level to sensitize on the effect of
Na ni vizuri pia hata vijana wetu wapate kuelewa, hata wao wanafikiria hii ni mila katika jamii, lakini hawaelewi ni changamoto gani ambazo kina dada wao wenzao, mama zao na pia wale wanawake wamekomaa wamekuwa wakizipitia kwa sababu ya ukeketaji. So hii warsha ni muhimu sana kupata kuwaelezea na pia kuwarai wapate kuwa champion, our champions against FGM. Because pia tunajua ni ya young people wanaweza fikia vijana wenzao wapate kuongea pamoja nao, waweze kuwarai pia wakuje kuelezea wengine madhara ya ukeketaji na wapate kuacha ukeketaji. Na ndio maana tuko hapa pia siku ya leo, tumefahamu ya kwamba wengine ni kama hawaelewi sheria kabisa. Ni vizuri kuwaelezea wapate kujua kuna sheria, ili wanapozungumza mambo ya ukeketaji na kuwaelezea wenzao wapate kujua kuna sheria ya nchi yenye inaharamisha shida.
Nikiwa na shida ama nimevaa kiatu, najua mahali inanifinya. So suluhu ya kumaliza ukeketaji itatoka kwa community ya Tana River wao wenyewe, na ndio maana ni vizuri kuwahusisha wote wanao ushawishi fulani katika jamii ili tupate kumaliza ukeketaji. Na wana youth wetu wanarika, the young people have a very big say within our community, and we also know hawajashikilia mila sana kama ambao wenye wamekomaa.